Kuelekea katika mtanange wa kukata na shoka, tunaweza tukasema kwamba hili ni dabi ya Kitanzania katika Vodacom Premier League ambayo ni ligi kuu nchini Tanzania. Basi timu ya soka ya Yanga inaendelea kufanya usajili huku ikiwa ishafanya usajili kwa upande wa wachezaji, huku ikiwa imeshamleta Haruna Niyonzima kumrejesha kikosi katika cha Yanga, huku ikiwa imemkamata Ditram Nchimbi ambaye alikuwa ni striker kule Polisi Tanzania na kumleta katika klabu ya soka ya Yanga. Kutokana na usajili huo, timu ya soka ya Yanga inaimarisha kikosi chake na kutaka kukipanua ili kufanya vizuri katika mechi itakayochezwa tarehe 4 Januari mwaka 2020. Kutokana na Yanga kuwa na kocha wao ambaye kocha kwa sasa ni Boniface Charles Mkwasa ambaye ni kocha ambaye anashikilia timu ya soka baada ya kumtimua aliyekuwa kocha wa Yanga hapo nyuma alikuwa ni Mwinyi Zahera. Basi kuna tetesi kuwa timu ya soka Yanga inataka kumchukua Patrick Aussems ambaye alikuwa ni kocha wa timu ya soka ya Simba ambaye Simba ilisitisha mkataba naye. Basi klabu ya soka Yanga inataka kusaini au inataka kumkamata kocha huyo kwa ajili ya kuimarisha safu ya makocha ama kuimarisha kikosi chake, kwa maana kocha Patrick Aussems anaweza vizuri. Basi timu ya soka Yanga kwa sasa ipo katika majadiliano na Patrick Aussems kwa sababu ya kutaka kumchukua. Hiyo ilikuwa ni tetesi tu za soka ambapo timu ya soka ya Yanga inataka kumchukua kocha aliyekuwa anakinoa kikosi cha Simba ambaye anajulikana kwa jina la Patrick Aussems. Basi lolote linaweza likatokea, kwa maana Patrick Aussems anahitaji pesa ili aweze kuingia katika klabu ya soka ya Yanga, na Yanga wanaweza wakatoa pesa hizo kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao. Mimi nilikuwa ni ripota yako Eli, tunaomba udondoshe komenti zako, pia tunaomba usubscribe channel yetu kama haujasubscribe, bila kusahau kushare video zetu. Asante.